So dakta mtazamaji, kabla turudi na shajara nyingine hapa ndani ya studio, kwa hivi sasa nampisha mwanahabari mwenza Marian Nyambura kutoka kaunti ya Nakuru atufungulie shajara ya familia inayomtafuta mtoto wao hadi wa leo. Kwako Marian.
Naam, shukran Lulu. Katika kipindi hiki cha leo cha Shajara na Lulu hii leo katika kaunti ya Nakuru tuko kwa familia ya Moses Aura ambaye alipoteza mtoto wake akiwa na miezi 2 tu, msichana ambaye anafahamika kama Sheila Aura na alipotea miaka 4 iliyopita. Familia hii imetafuta, imefanya juhudi zote kuhakikisha kuwa wamempata mwana wao na hata vilevile kuona alama kwa mtoto mmoja ambaye alipatikana eneo la Busia miaka 2 iliyopita na kufanya utafiti wa msimbojeni ambapo utafiti huo ulionyesha kuwa mtoto huyo si wao. Lakini nitazungumza na familia hii kuhusiana na machungu ambayo wamepitia kuhusiana na juhudi hizo za kutafuta mwana wao, nikianza na mama ambaye anafahamika kama mama aweze kutueleza mengi zaidi kuhusiana na swala hili zima. Pengine utueleze Sheila alipotea mwaka gani na changamoto ambayo imekuwa nayo, alipotea vipi na changamoto ambayo imekuwa nayo kila siku kumtafuta mwana huyu.
Kwa majina naitwa Kalendi Majuma. Mi ndo mzazi mwenye mtu alinibia mtoto wangu. Ilikuwa 2019 mwezi wa saba date 1. Hiyo siku kuna mama alikuja kwa nyumba yangu akaniambia kama naenda soko. Nikamwambia naenda. Akaniambia unaenda na watoto wako wawili? Nikamwambia hapana. Naenda kuona madhendo wangu ako hapa, atanibebea mtoto mmoja. Akaniambia hapana, mdogo huyu mdogo mweke kwa nyumba yako kwa kiti, alafu huyu mkubwa akae kwangu. Nikamwambia hapana, mi nasikia niende na watoto wangu. Akaniambia hapana, mweke tu kwa kiti.
Pengine uweze kutueleza tangu siku hiyo mtoto mwana alipotea pindi tu ambapo alielekea sokoni, ni nani haswa anaweza kuwa alihusika na kile ambacho mmekuwa mkijaribu kutafuta?
Hiyo siku mwenye nahisi sana ni huyo mwenye nilimwachia na kunapo mwingine. Hiyo siku alikuwa anapiga sana simu wakiongea, akiangalia mtoto wangu. Mi kitu nilisikia tu akaambia mtu wa simu ati ngoja tu nakupea dakika 5 takupea jibu. Sasa mi singefikiria hivyo. Mi nikaacha mtoto wangu na mi nikaenda. Vile nilirudi nilikuta mlango wangu imefunguliwa. Nikaingia kwa nyumba. Sikupata mtoto kwa kiti. Nikatoka nje nikaenda kwake. Nikamwambia mtoto wangu ako wapi? Akaniambia mimi sina mtoto wako. Nikamwambia si uliniambia utaniangalia? Akaniambia ati ulienda TV hata dakika 5 hata haikuisha. Nikasikia mlango wake ikifunguliwa na hakushughulika kutoka nje. Sasa mimi hiyo tu wakati nikaona kama ananipima, nikaenda kwa majirani hapo, kwa manyumba za majirani. Nikamwambia mtoto wangu ako wapi? Wakaniambia hata sisi hatujachukua mtoto wako. Mimi nikarudi kwa huyo mama. Wako. Sasa mimi nikasema mtoto wangu ameenda wapi na ni mdogo. Hiyo tu wakati tukakimbia tukaenda kwa stage nyingine hapo. Kulikuwa kuna mtu wa piki. Sasa venye alisikia nikipiga nduru nikilia, akaniambia kuna mama mwenye nimebeba hapa kwa pikipiki amevaa buibui. Alikuwa na ka Nigeria ni baka kadogo, alikuwa amekabeba kama amekalegeza hivi. Akasema ati amempeleka nyumba nyeusi kwa kiwanja. Hapo ndiye alimshukisha na huyu akarudi stage. Sasa ndiye alikuwa naona venye nilikuwa napiga nduru nikilia kwa barabara nikitafuta mtoto wangu.
Ni ulikaa soko muda mgani ndio kurudi nyumbani, kurejea nyumbani ukapata mlango umefunguliwa?
Ilikuwa kama 30 minutes. Hiyo tu masaa.
Na juhudi za kutafuta mwanao pindi tu ambapo ulisikia kuwa yule ambaye alikuwa na mtoto alisimama mahali fulani, pengine mlijaribu juhudi gani? Mliripoti kwa maafisa usalama kuhusiana na swala hili?
Hiyo tu wakati vile nilikuwa nakimbia nikaenda police station ya Ronda, nikaenda kuripoti. Kurudi polisi wakaniambia enda kwa nyumba tutakuja. Tukarudi kwa nyumba tukakaa 20 minutes, maaskari wakakuja, wakaangalia kwa nyumba, wakaangalia wakaenda choo. Alafu wakasema twende sasa kesho yake twende tuandikishe statement. Sasa ndio tukaenda kesho yake tukaandikisha statement.
Wakachukua wamama wa ploti wakaenda wakaandikisha pia statement. Sasa ikakuwa tu wakuwa naenda wanakuja hivyo tu, lakini polisi walikuwa wanatuambia sisi wenyewe tutafute mtoto. Hata tukienda nini pale post tunaambiwa endeni mtafute mtoto wenu. Sasa nikashindwa mimi nitatafutaje mtoto na ni hao ndio wangenisaidia. Mimi kitu nilikuwa naomba tu hao mama, kitu nilikuwa nataka tu wanisaidie tu juu najua ni simu ndio ilifanya kazi. Hiyo simu ndio ingechukuliwa tu. Hapo ndo ndasaidika.
Na ulikuwa unasema mtoto kuwa ako na alama tofauti mwilini akiwa mdogo hivyo, tueleze tu hisia kuhusiana na kile ambacho umejaribu kutafuta mtoto na alama zile ambazo alikuwa nazo mwilini.
Yule mtoto nikimzaa alikuwa na birthmark kwa mguu na ingine kwa mgongo. Anafanana na babake kabisa kila kitu.
Sawa sawa. Nitakuwa pia nikizungumza na mzazi ama baba mtoto ambaye anafahamika kama Moses Aura aweze kutueleza mengi zaidi kuhusiana na juhudi hizi za kutafuta mwana wao. Kwa sasa ikiwa takriban miaka 3 ikielekea ya nne, ni juhudi zipi ambazo wamekuwa nazo kwa muda huu wote kuhakikisha kuwa wamepata mwana wao? Pengine ukitueleza Moses, juhudi pindi tu ambapo mliripoti kisa hiki katika kituo cha polisi cha Rhonda, ni jinsi gani tu ambavyo mmejaribu zaidi kama wazazi kupata mwana huyu?
Ya, kwa majina mi ni Moses Aura, mi ndio baba ya mtoto mwenye alipotea. Kusema ukweli mimi nimesunguka sana. Hakuna ofisi ya serikali yenye mimi sijaingia. Nimeingia ofisi zote. Mpaka nimefikia mahali nimepanda gari nikaenda mpaka kwa ofisi Nairobi kwa Mutyambai. Nimeenda huko sijasaidika. Nimetumiwa mpaka DCI kutoka kwa Kinoti kwenyewe. Lakini hakuna chochote chenye nimesaidika. Kwa sababu kutoka mwanzo venye mtoto alipotea, hiyo siku yenyewe mtoto alipotea saa 7 na niliposikia nilikimbia mpaka police station ya Rhonda. Kwenda police station ya Rhonda nikakuta maaskari walikuwa wamekaa hapo nje. Nikawaambia mimi niko na shida, mtoto wangu ameibiwa, ninaomba mnisaidie kwa sababu kuna mwenye aliachiwa mtoto na huyu mtu anatuambia ati mtoto hajui ameenda wapi. Sasa tungependa nyinyi kama maofisa mkuje at least mumchukue, yeye ndiye anafaa kutupea mtoto. Wao waliniambia ati hiyo kazi si yao, wao kazi yao si kuniangalia mtoto. Wakaniambia niende, mama mwenyewe akuje, mama mwenye mtoto. Sasa hiyo mama mwenyewe akawa amechanganyikiwa, hata hawezi fanya chochote. Mi nikakimbia, nikaenda mpaka tao kila mahali. Hiyo siku sikufanikiwa. Tukarudi tena. Sasa ikabidi wananchi wote waandamane twende mpaka kwa kituo usiku ya Rhonda. Ndio at least ya watu wachukue jukumu ya kukuja kuchukua mama ndiye aseme kwenye mtoto ako. Lakini wao walituambia saa hiyo hakuna askari mama mwenye anaweza kuja kuchukua, kwa hivyo tungoje mpaka kesho. Kesho kwenda askari mwenye alikuwa anasimamia kesi hiyo siku hayuko.
Hebu tueleze kwanza kuhusiana na kuanzia siku hiyo ambapo mtoto alipotea tarehe mosi mwezi Julai mwaka wa 2019. Utueleze kuanzia hiyo siku na pindi tu ambapo mliripoti juhudi za kupata mwana huyu wenu, mkajaribu mkaelekea kwenye afisi za DCI na kufikia hadi pale ambapo mliona mtoto mwingine ambaye ana alama sawia na mwana wenu Sheila. Uweze kutueleza kuhusiana na swala hilo.
Ya kusema ukweli, kwa polisi hatukusaidika hiyo siku yenyewe. Ilibidi sasa kwa polisi tulisaidika baada ya siku 2. Ndio sasa wananchi wote walitoka wakashindwa kwa nini mapolisi wako hapa, kwa nini wakusaidia, wakaandamana wote. Ndio sasa hapo ndio mapolisi walichukuana wakakuja paka kwa ploti, wakachukua wamama wakawahoji, wakarudi kwa ploti. Sasa kuna mama mmoja alikuwa ameambiaga wife ati aangalie mtoto, aangalie vizuri ya watoto wake ama atamlindia vizuri. Sasa mama akashikwa baadaye. Huyu mama mimi naambiwa na polisi ati twende kwa mganga, mganga anaweza tusaidia. Sasa mimi nashindwa sasa sheria na mganga. Mimi nimeenda polisi. Nashindwa sasa mganga na polisi na ni wapi? Hapo si kusaidika. Huyu mama aliachiliwa na akahama. Kuhama mimi nikajaribu kumkatalia asihame kwa sababu tunamshuku. Polisi waliniambia mimi ni mtu mzima, nimefikisha 18 years. Kama nitafanya chochote nitashikwa. Enyewe nilimwachilia akahama. Sasa hapo ndio nikashauriwa na marafiki zangu Niende kwa nini? Niende kwa kituo cha TV, niende nikaripoti. Hapo ndio nilienda hiyo news ikani hiyo habari ikaonyeshwa. Ndio mama mmoja sasa, mama rafiki au mama mwenye aliiba mtoto akasema, mimi niko na rafiki yangu alikuwa hapa Nakuru juzi. Alikuwa hapa Nakuru juzi, lakini sasa naona kwa status yake WhatsApp anapost ati amejifungua, nashukuru Mungu. Lakini mimi nikiangalia huyu mtoto amepita umri. Kumbe alikuwa asha download hizo picha. Mimi nikapigiwa simu na kituo cha nini cha TV, nikaenda, huyu mama akakuja akanionyesha hizo mapicha, nikasema mtoto ni wangu. Sasa ndio tukapanga vile tutaenda Busia. Mama alikuwa anajua paka Busia. Tukaenda kwa OCS nini Central, akatutuma Ronda, ndio tukaandikiwa barua. Mi mwenyewe nikatafuta gari, tukaweka mafuta, hata ni bosi yangu anatupea gari, tukaweka mafuta, tukaenda paka Busia. Tukachukua maaskari wa huko. Tukapata mtoto kwa hiyo nyumba. Alikuwa na mtoto, bwanake ni jeshi. Sasa huyu jeshi akawa anatutishia. Lakini wazazi wa huu jeshi, sasa mama mkwe na mandugu za jeshi, wanatuambia huu mtoto ameshinda akilia kutoka hiyo siku. Tunajaribu kumwambia hata anyonyeshe mtoto, hajawahi nyonyesha mtoto. Na walikuwa na ushahidi paka ndugu ya huyu jeshi anatuambia ako na ushahidi paka mahali penyewe alinunua kitabu, ako na ushahidi hata ako ready kukuja kutoa ushahidi kotini. Sisi sasa kutokea hapo mi nikaomba hiyo kesi isifanyike Busia, ikuje ifanyike na huku. Lakini bado jeshi akawa ananitishia ataniua pamoja na familia yangu, ama kama sivyo atatumia kila shilingi yake yote, na kama itawezekana atauza paka maploti. Hakuna kesi yote nitashinda na hakuna mahali popote nitafika. Hivyo ndo tulikuja paka hapa Ronda. Huyu mama kwanza akapelekwa medical ya hapa Nakuru, akapimwa, inaonyesha hajawahi zaa na hawezi zaa.
Pengine uweze kutueleza tukitamatisha mazungumzo haya, uweze kutueleza kuhusiana na mwishowe kile ambacho mngependa mwana huyu, kumbuka kuwa anafaa kuwa miaka 4 sasa. Uweze kutueleza juhudi sasa mnataka nini haswa kwa dakika chache.
Sisi ile kitu tungeomba, kama kweli serikali wanatenda haki, si tungetamani tu haki itendeke, turudishiwe mtoto wetu, kwa sababu hakuna vile mtoto anaweza kosa kuwa wetu na akose kuwa wake. Mtoto alitoka wapi? Si tumeenda kotini. Kotini saizi hakuna kesi yote inaendelea. Nikipigia prosecutor simu ashiki, DCI mwenye anasimamia kesi ashiki, hakuna chochote kinaendelea kwa sababu DNA tumeenda inaonyesha mtoto si wetu. Si tungeomba tu kama kweli kuna ule mwenye anaweza tusaidia tupate haki, kwa sababu tarehe 2 mwezi wa 5 ndio mtoto wetu anafikisha miaka 5, miaka 4, na tungefurahia sana. Hakuna mzazi yote mwenye anaweza furahia mtoto wake akiwa mbali naye. Si tunatamani sana kama kuna yote anaweza tusaidia.
Shukran. Naam, Lulu, kama ulivyosikia ndivyo hali ilivyo. Huyo ni baba mtoto akiweza kutueleza mengi zaidi kuhusiana na kilio chao kuhusiana na mwana wao ambaye alipotea akiwa na miezi 2 tu, na tarehe 2 mwezi Mei mtoto huyo kwa jina Sheila Aura angekuwa anafikisha miaka 4. Kwa hivyo familia hii imekaa miaka 3 hivi bila mwana wao, na wangependa haki itendeke kwa familia hii. Kwako Lulu.
Naam, shukran sana Marian ukiwa na mwenzako Evans Asiba kutoka kaunti ya Nakuru. Ama kwa hakika mtazamaji, ni kisa cha kusikitisha, nikitumai kwamba haki kwa familia ile itaweza kupatikana. Lakini baada ya muda usiokuwa mrefu, mtazamaji, kama unavyoona ndani ya studio niko na Bi Rebecca Achieng Omondi, wengi wanamfahamu kama Beki. Mtazamaji, amini usiamini, amefanya mengi kiasi cha kwamba pia ameweza kujiuza, lakini kidogo anajutia hali hii, na pia anasema kwamba ana mwaka mmoja hajaona watoto wake, kwa hivyo angependa aone watoto wake siku hii ya leo. Mtazamaji, zungumza nasi kupitia nambari ya rafa 22422, ukipenda katika mtandao wa Twitter ni @CitizenTV Kenya, hashtag Sema na Citizen. Usiende mbali.